Najua saa hii wamepanga kujaribu kuharibu chama ya Jubilee. Hata tunapoongea wamekuwa wakipata pesa ya public, hawajawahi tuita National Delegates Conference or Parliamentary Group or National Executive Council kutuambia ni nini wamefanyia chama, wamefanyia pesa zetu. Ndio maana hata Secretary General in the next 3 30 days, less than 30 days, lazima atoke kwa hiyo ofisi. Tutatumia sheria na other extra legal means kuhakikisha ametoka katika hiyo ofisi, kwa sababu Jubilee inapewa pesa ya kodi ya serikali, haipewi pesa ya mtu binafsi. Sisi kama wabunge tunalipa 10,000 kila mwezi kusustain the operations of the party, but it is sad the subscription we were paying as the same subscription and taxpayers money yenye walikaa naye chini kutuongoza kutoa viongozi wetu katika Senate. Najua wanaelekea National Assembly. Wao wajue ya kwamba wafanye lolote, hata wamtoe naibu wa rais wapi, hata wafukuze yeye kwa ofisi, walifukuza yeye kwa nyumba huko Mombasa, wafukuze hata ile nyumba ya official residence, wafanyie wafrustrate naibu wa rais vile wanataka. And therefore I want to say that to the leadership in the house, and I this decision by the party tribunal that the Jubilee merger between Jubilee Party and the KANU was unconstitutional and illegal. I want to urge our judiciary not to be intimidated. And I can say with finality that this parliament has been captured by the state operatives. Parliament is dead. There is nothing that parliament can do. And it is so sad because parliament has been captured. And the decision that was made by the Speaker of the Senate today, I believe it is not his decision. He has been forced. He has been under duress. He has been coerced. And we know what he has been coerced with. Ametishwa leo asubuhi kwa sababu aliambiwa iko mambo yake huko mahali mahali huko nyuma nyuma huko mahali alikuwa, akaambiwa ukisipokubali kutoa Murkomen na Kihika, wewe tutatoa ile mambo yako closet ile nini iko huko ndani. Ndio maana hata alisoma ruling without a written and decisive ruling. Hakutoa majina ya maseneta ambao walienda katika kule State House. Hakutoa hata standing order na sheria ambaye inakubalia yeye. Anasema tu threshold met. Standing order number 19 is very clear that a senator will elected by the majority. Senate has 35 senators of Jubilee. 22 did not attend. Where did they get these 20 senators? And therefore, it means that these people are being used for the shadow box.